Ni rasmi sasa, unaweza ukasema Simba out ligi ya mabingwa barani Afrika ambako imetolewa kwa sare ya goli 1-1 dhidi ya UD Songo Taifa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, ambako ni dimba pekee ambalo Simba walikuwa wakijivunia kutokufungwa na timu yoyote inayokuja, lakini jana mwiko ukavunjwa na Simba rasmi imetolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye mchezo wa marudiano uliochezwa uwanja wa Taifa. Simba imetolewa na UD Songo wa faida ya bao la ugenini ambalo wamelipata kunako mchezo huo, Simba wakiwa hawaamini wanachokiona. Simba walitaka kupata ushindi wa aina yoyote kulinda bao lao la mwisho la siku, walikubali kufungwa dakika 14 kwa uzembe wa mabeki ambao waliosindikiza kwa macho mpira wa adhabu uliopigwa na nahodha UD Songo Luis dakika ya 14. Lakini pia bao la usiku lilofungwa na Erasto Nyoni dakika 87 halikusaidia kuivusha hatua kutokana na kutokuwa na bao la faida waliopata kwenye mchezo wa kwanza. Sasa Simba itaungana na KMC ambayo nao imetolewa uwanja wa Taifa kwa kufungwa mabao 2-1 AS Kigali na kuzipa sapoti timu mbili za Tanzania zinazosonga mbele hatua ambazo ni Yanga pamoja na Azam. Lakini Patrick Aussems, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa haikuwa bahati yao kwenye mchezo huo, kwani wamepoteza nafasi nyingi za wazi haswa kipindi cha pili, tofauti na kipindi cha kwanza ambacho Simba alionekana kulemewa na mchezo huo. Lakini kipindi cha pili timu ilikuwa ikicheza na kupata nafasi kadhaa wa kadha, lakini ambazo hazikuzaa matunda ambazo zilipatikana, na wakati mwingine pia wakashindwa hadi kumalizia, akiwemo Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye alifanya vizuri msimu uliopita ambao Simba walitinga hatua ya robo finali. Lakini Simba ikumbukwe kutoka katika hatua ya robo finali na sasa hadi kuondolewa kunako hatua za awali kabisa. Hii inaleta picha gani kwenye soka la Tanzania ambalo kwa picha ya msimu uliopita ilionekana kama kukua, lakini kwa sasa huenda kukawa na picha pia ya kujifunza kwenye hili na nini sababu, na pia nakuletea kupitia hapa hapa Dream Online TV. Kumbuka moja kati ya mikakati ya Simba Sports Club ni kutinga kunako hatua zaidi ya robo finali ya msimu uliopita, lakini kwa sasa imeshindikana na wanaondolewa kunako hatua ya awali kabisa. Picha ya hili ni ipi? Unao nafasi ya kuacha maoni yako kuhusiana na hili, lakini pia unao wakati pia kulijadili mimi na wewe kwa pamoja kupitia hapa Dream Online TV. Unaacha comment yako, mimi na wewe tutakuwa na nafasi pia ya kushauriana, kupeana mawazo, lakini pia mawazo tofauti ndio yanayojenga soka letu la Tanzania. Hasa TFF wana kubwa zaidi kwenye hili, Simba pia na uongozi wao wana kubwa kwenye hili, kukaa na kutafakari wapi walipokwama, wapi ambako walionekana kuishiwa nguvu kwenye mchezo, lakini pia kwenye mikakati kujiandaa kuelekea kunako mchezo wa marejeano. Je, ni kujiamini zaidi kupitiliza ama kipi kilichokuwa kinachukua nafasi kunako mchezo huu uliochezwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam? Dakika 90 zinamalizika, Simba 1 UD Songo 1, wageni kutokea Msumbiji, ambako mchezo wa awali kule ugenini Msumbiji walitoa suluhu ya kutokufungana, yani 0-0. Na Taifa wanatutangulia dakika 14, wanaweka kambani kwa mpira wa adhabu uliofungwa na Luis ambao ulipigwa na mabeki kuupisha, kitu ambacho pia ilikuwa ni makosa kwa kumpoteza Aishi Salum Manula kunako mchezo huo wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika. Na sasa Simba Sports Club wanasalia kunako FA, mchezo wa Sport Pesa na club nazungumzia mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kuhusu klabu bingwa barani Afrika kwa sasa wasahau na tujipange kunako msimu ujao wa 2020 2021. Tuwape sapoti Young Africans ambako ndio wawakilishi kwenye klabu bingwa barani Afrika, tuwe wazalendo. Lakini pia kunako shirikisho tunawakilishwa na Azam Sports Club wanalambalamba wa Chamazi baada ya kushinda kwa ushindi wa goli 3-1 kwenye mchezo ambao ulikuwa ni mkali. Baada ya mchezo wa kwanza uliopita kufungwa goli 1 kule ugenini, lakini waliporejea nyumbani Tanzania wakafanya maajabu na kuweza kuachabanga goli 3-1. Kwa hiyo kwa sasa Simba tukutane kunako ligi kuu Tanzania bara tarehe 29 dhidi ya JKT Tanzania, mchezo unaotarajiwa pia kuwa mkali wa hapa na pale baada ya Simba kujeruhiwa kunako mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Sasa tunarejea kunako ligi kuu kutazama mchezo huo na kuona ni kwa namna gani ambavyo Simba Sports Club wanarejea kunako ukiwa pia ni mabingwa watetezi, lakini pia mara ya pili mfululizo, kwa maana kwamba wanatarajia kupambana kuweza kutoa mara ya tatu ili kwenda kushiriki pia michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao vyema kabisa, huku sasa wakiwa ni watazamaji tu kunako klabu bingwa barani Afrika. Wakati mwema panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu, tukutane tena kunako taarifa nyingine ambayo itakuwa imejiri kupitia hapa hapa Dream Online TV bila wasiwasi wa aina yoyote ile.